E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna shabiki hapa amecomment kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti hii story ambayo nimetoka kuletea taarifa kwamba Dylan mtoto wake amekuwa ambassador wa klabu moja ya ambayo inaibua vipaji na kukuza vipaji vya mpira ambayo inaitwa Juventus Academy Tanzania. Unaona bwana. Sasa Hamisa anasema amefurahi sana mtoto wake kuwa ambassador wa ile klabu kwa sababu Dylan anaonekana alikuwa anapenda mpira, so mama yake akampeleka kujiunga huko kwenye hiyo klabu, na klabu bwana imemfanya Dylan kuwa ambassador wao. Sasa kuna huyu shabiki hapa amekuja na kusema kwamba nawaza tu akicheza akawa bonge moja la mchezaji, mzee Makosa akashuka kiuchumi, dogo akawa ndo Ronaldo kipindi hicho, pesa kibao, atamposti? Anasema hivi, anawaza tu akawa mchezaji, akawa bonge moja la mchezaji, mzee Makosa akashuka kiuchumi. Hapa mzee Makosa ambaye wanamzungumzia sio mzee Makosa yule ambaye Diamond Platnumz alimpa milioni 10, hapana. Mzee Makosa ambaye wanamzungumzia hapa ni Diamond mwenyewe. So hapa anasema mzee Makosa akashuka kiuchumi, yani Diamond Platnumz maybe akafirisika, akashuka kiuchumi na nini. Anasema dogo akawa ndo Ronaldo kipindi hicho, pesa kibao. Je, atamposti? Anasema anyway, mko poa wakuu. Yeye akaja akasema you never know, let's hope for the best. Kwa sababu kwamba history repeats itself. Anasema just wait and see. Kwa sababu kwamba ndivyo itakavyokuwa. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa sababu kwamba kwani wewe ndo ulizaa na Diamond? Kwa sababu kwamba kwa nini mzee Makosa? Kwa sababu kwamba for sure I say. Kwa sababu kwamba kwani alimkataa? Kwa sababu kwamba bonge la India, bonge moja la Indian movie. Yakasema pia kwamba I am a story writer mpaka nimepata idea. Yakaja akasema sasa kwa nini mzee Makosa? Kwa sababu kwamba yupo poa mkuu. Yakaja akasema kwamba nimekumisi tajiri. Okay. Hapa naona wanajuana. Kwa sababu kwamba na Mungu huwa anabariki sana watoto kama hawa. Kesho yake ikawa ya heri inshallah. Hamisa, proud of you mama. Anasema may God bless him to the top inshallah. Yakaja akasema na kweli aisee, inabidi ajitafakari mapema na kutubu. Huyu akaja akasema kwani Diamond ndo mzee Makosa jamani? Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwani mzee Makosa, kwa nini mzee Makosa lakini? Kwa sababu kwamba nimewaza kama wewe kabisa, ila wanasema what goes around comes around. Kama alivyomkataa baba yake hadharani, na yeye pia atakataliwa hadharani. Halafu maisha hayachelewi kabisa. Kwa sababu kwamba yani hata tukifa inabidi tuache malaika wa umbea duniani atuletee habari. Ujui tu mimi nataka nione watu watakavo umbuka huko mbele. Kwa sababu kwamba na save hii posti itakusaidia mbeleni. Mungu wa sasa hivi ni mkali sana, atajibu King D wa kimataifa. Kwa sababu kwamba na sisi mashallah, Allah tujalie umri mrefu tuone itakavyokuwa. So huyu hapa anasema Mungu atujalie umri mrefu tuone itakavyokuwa. Yakasema pia kwamba mzee Makosa kaiki boji za kucheka. Yakaja akasema pia kwamba kushika ni lazima, sababu huyu umri unaenda na muziki, na muziki una mwisho. Wapi kina AY, kina Chameleone, kina TID, kina Professor J, kina Dudu Baya, hajafika 40 hana chake huyo. Anasema huo ndo ukweli. By the way, huyu alikuwa na maisha hii kushika, lakini alikuwa na maisha labda kushuka ni lazima. Sababu huyu umri unaenda na muziki una mwisho. Wapi kina AY, kina Chameleone, TID, Professor J, Dudu Baya na wengineo. Naona bwana. Huyu akaja akasema, anasema ukitaka tugombane mseme vibaya Hamisa Mobetto, nitakuramba mitama hauwezi amini. Huyu akaja mamake Hamisa akaja akasema kwamba baba Micha wangu Hamisa akaja akamjibu mama yake kwa kumwekea emoji ya love. Yakasema pia kwamba nilisoma haraka haraka niliona kama mama Dangote. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm so proud of you Hamisa Mobetto. Hongera sana baby Dylan. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kubariki hii familia. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia amen baby. Yakasema kwamba please tunaomba kumsikia Dylan akiongea, yani hatujui sauti yake kabisa. Huyu akaja akaweka ma emoji ya love. By the way, huu ni Rubaina binti Salumu ex wa Haji Manara. Sudi Brown akaja akasema mashallah. Lakini pia huyu akaja akasema kwamba hii video nimeiona asubuhi ikiwa na sekunde 32, nikaangalia zaidi ya mara tatu. Sasa hivi tena imenibidi nije niangalie. Acha sasa niseme jambo. Ni hivi, nimejisikia raha sana. Single mom ndo wananielewa. Anasema kwamba anamaanisha nini hapa? Huyu akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukuletea kukulelea kijana wetu. Anasema kwamba mume halali kabisa wa Mama Mobeto. Mama Mobeto akaja akaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba mjifunze kitu hapa. Nimefurahi sana, utadhani mimi utadhani ni wangu. Anasema this is what we call destiny. Hamisa akaja akasema hello guys, wazima. Anasema thank you Fifi. Okay. Hii akaja akasema pia kwamba inaitwa jiwe walio likataa waashi limekuwa jiwe la msingi. Kwa sababu kwamba hakika mpaka machozi ya furaha yamenitoka. Akasema kwamba umesema vyema kabisa. Kwa sababu kwamba dada Fifi, Mungu anajibu, ni swala la muda tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nimetamani hadi kulia. Walai Mungu ni mwema. Huyu akasema kwamba sana tu, I'm so happy for the young one. Akasema kwamba limekuwa jiwe kuu. Kwa sababu kwamba kabisa, yani nimefurahi kweli. Anasema kwamba Mungu ni mwema jamani. Kwa sababu kwamba yani nimefurahi najikuta na tabasamu kama ni mtoto wangu.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.